Mambo vipi mwanafamilia wa Goja Media, lakini pia mfuatiliaji wa michezo popote pale ulipo. Ni muda mzuri ambao sisi kama Goja Media tunakuletea zile taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari ama zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Yes, na moja ya taarifa ambayo hivi sasa imetufikia na ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Mohamed Dewji, huyu ni tajiri wa Simba Sports Club, lakini pia rais wa heshima wa klabu ya Simba, ameamua kuwachukua wachezaji wawili muhimu sana. Huyu si mwingine ni Feisal Salum Feitoto pamoja na Girumugisha. Yes, kwanza ni poa kidogo. Yes, hawa ni wachezaji ambao walikuwa wanatajwa sana kujiunga na vilabu hivi viwili vya Kariakoo, lakini tetesi zilikuwa ni nyingi sana. Tetesi zilikuwa ni nyingi zikiwahusisha wote kujiunga, mara Young Africans, mara Simba Sports Club, lakini finally wamesaini pale Msimbazi. Kama unavyoona hapo kwenye picha mjongeo inaonyesha wote wamesaini Msimbazi, Feisal Salum Abdallah Feitoto, lakini pia Girumugisha. Huyu ni mchezaji ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani wa Al Hilal Omdurman kule nchini Sudani. Yes, kwa hiyo finally Girumugisha ni mwana Simba na amesaini kandarasi pale Msimbazi. Kabla tujafika mbali ama tujaenda mbali, nikukumbushe tu kwamba make sure una subscribe ili uwe mwanafamilia wetu wa kwanza kabisa kupata kila update yetu ambayo sisi tunakuandalia hapa. Yes. Najua kuna baadhi ya watu ambao wataleta minong'ono ama hawataamini taarifa hizi, lakini ukweli ni kwamba baada ya Young Africans hawa ambao ni watani wa jadi wa Simba Sports Club kutambulisha utambulisho wa wachezaji wao wapya ambao wamewasajili, lakini mwisho wakatambulisha mchezaji kutoka South Africa ama ambaye alikuwa akichezea Mamelodi Sundowns. Huyu si mwingine ni Peter Shalulile. Baada ya kuutambulisho wa Peter Shalulile pale Jangwani, Mohamed Dewji amechafukwa ama amevurugwa, kwa maana Young Africans walifanya usajili ama utambulisho wa Peter Shalulile kwa mbwembwe sana. Yes, kwa mbwembwe sana yani utani ulikuwa ni mwingi kiukweli, kitu ambacho kimepeleka ujumbe mkubwa pale Msimbazi, na Mohamed Dewji tajiri akapata hasira. Na maneno mengine yaliibuka baada ya Simba Sports Club kucheza mchezo wao wa kwanza wa CECAFA Kagame Cup, lakini pia mchezo wao wa pili ambao umechezwa jana. Maneno ni mengi sana kwamba kikosi cha Simba hakiko imara, lakini pia watu wengi wakifika mbali na kusema kwamba wachezaji ambao wamesajiliwa Simba Sports Club katika dirisha hili la usajili viwango vyao ni vidogo sana ama wana viwango vya chini sana, hawataweza kuhimili mikiki ya ligi kuu ya NBC Premier League ama hawataweza kuleta ule ushindani ambao watu wengi wanategemea ama wanataka kutoka kwa Simba, kwa maana Simba Sports Club ni timu ama ni klabu ambayo ina ushindani mkubwa na watani zao wa jadi Young Africans. Lakini sio tu hao, hata Azam Football Club, lakini na vilabu vingine, kwa sababu ligi yetu ya NBC imekuwa, kwa hiyo kila timu inafanya usajili mzuri kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri uwanjani. Kwa hiyo watu wengi sana wameleta mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya matokeo hayo ya Simba Sports Club kule nchini Rwanda. Niwakumbushe tu kama hukufuatilia mechi ya kwanza kabisa, Simba Sports Club walitoka suruhu ya 0-0, yani bila kufungana na Mogadishu. Hii ni timu kutoka kule Somalia, timu ambayo watu wengine walitarajia maybe Simba angefunga hata magoli matano, lakini haikuwa hivyo. Lakini baadaye hiyo timu hiyo hiyo ya Mogadishu ikaja kucheza na Singida Black Stars na ikatoka Singida akiwa mbele ama akiwa kifua mbele kwa mabao 4-1, kitu ambacho kimepelekea watu wengi kunong'ona ama kuleta mijadala mikubwa sana kwamba Singida Black Stars kiwango chao ni kikubwa kushinda Simba Sports Club, mpaka Simba anakosa matokeo, lakini Singida Black Stars anafunga magoli 4 kwa goli moja. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo yamesambaa kwenye mitandao ya kijamii baada ya Simba kupata matokeo hayo. Lakini pia mechi ya juzi Simba Sports Club pia alicheza na timu huko nchini Rwanda, akawa ametoka tena sare ya 0-0 bila kufungana, kitu ambacho pia kimeongezea mijadala mikubwa kwamba Simba wanahitaji kufanya usajili mpya tena. Kwa hiyo baada ya maneno hayo, watu wengi wakawa mashabiki wa Simba wakawa wanaitaka Simba Sports Club ama wataka uongozi wa Simba pengine ufanye usajili mpya, yani wavunje kile kikosi ambacho walikuwa wamesajili, maana wale wachezaji wapya walete wachezaji wengine, kwa maana hizo game zote mbili ambazo Simba amecheza wachezaji wapya wote walipata nafasi, lakini walishindwa kuonesha kile ambacho wanacho. Na Waswahili wana kauli yao, ama watu wa football wana kauli yao, wanasema kwamba mchezaji mzuri ampe mpira mguuni, mchezaji mzuri usimpe muda. Kwa hiyo saizi mashabiki wa soka na wapenzi wa mpira wamepevuka na wana akili kubwa, wanatamani kuona wachezaji wao wakifanya vizuri hata kama ni mechi ya kwanza, kwa sababu mchezaji mzuri anapopewa mpira uwanjani automatically anaonekana kwamba huyu ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri hahitaji kupewa muda. Kwa hiyo hiki ndio kimejiri na ndio kilichotokea. Kwa hiyo baada ya maneno yote hayo, Mohamed Dewji ameamua kushusha ama kutambulisha rasmi utambulisho wa wachezaji hao wawili. Hawa ni wachezaji ambao kiumri bado ni wadogo sana. Ukimwangalia Feisal Salum umri wake ni mdogo sana, bado ana nafasi ya kucheza mpira kwa muda mrefu. Lakini pia Girumugisha huyu ni mchezaji ambaye umri wake ni mdogo pia, ana miaka 21. Kwa hiyo bado ana muda mrefu sana wa kucheza, ana energy ya kutosha. Kwa hiyo usajili huu mi naona kwa Simba Sports Club itawaongezea kitu kikubwa sana, na hii inaweza ikafanya kikosi cha Simba kikaonekana kikosi cha hatari sana kwenye ligi yetu ya NBC Premier League, kwa sababu Girumugisha ni mchezaji ambaye ana akili nyingi sana uwanjani, lakini pia ana mbio, kasi yake ni ya ajabu sana, lakini pia anachenga. Yani nikimtazama Girumugisha sijui namfananisha na mchezaji gani ambaye amewahi kupita hapa Tanzania. Kiukweli huyu ana vitu vyake. Kwa hiyo tutegemee kuona anafanya makubwa pale Msimbazi. Lakini Feisal Salum Abdallah kila mtu anajua kiwango chake, tumemshuhudia mara kadhaa, mara nyingi sana amecheza ligi yetu ya Tanzania, ni Mtanzania mwenzetu, kwa hiyo tunajua kiwango chake toka akiwa Young Africans, lakini pia alivyoondoka kwenda Azam Football Club na ubora wake ukaendelea kuthibitishwa pale ambapo ametwaa kile kiatu cha ufungaji bora cha msimu uliopita wa NBC Premier League. Huu ni udhibitisho tosha kwamba kiwango chake ni kikubwa sana, na ikumbukwe tu Feisal Salum Abdallah Fei Toto anacheza nafasi ya kiungo mkabaji. Kwa hiyo nafasi ya kiungo mkabaji uwanjani, halafu anaibuka mshindi wa kiatu cha ufungaji bora. Hii ni kubwa sana, huu ni uwezo wa ajabu sana, kwa maana ni wachezaji wachache sana duniani kote ambao wanaweza kufanya vitu kama hivi kwa nafasi anayocheza Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Mimi nikukumbushe tu, make sure una subscribe ili uwe mwanafamilia wetu wa kwanza kabisa kupata kila update yetu ambayo sisi tunakuandalia hapa. Yes, mimi ya kwangu ni hayo. Wewe unaweza kutuwekea hapo comment yako kwenye hapo comment section ukatuambia nini mtazamo wako kuelekea ligi ama msimu mpya wa 2026 2027, na nini maoni yako kuhusu vikosi vyote vya Simba pamoja na Young Africans. Nini maoni yako kuhusu ujio wa Feisal Salum Abdallah Fei Toto pamoja na Girumugisha ndani ya kikosi cha Simba Sports Club? Usiondoke, endelea kuitegea sikio channel yako pendwa ya Goja Media. Yes, bye bye.